Idadi ya watu waliopoteza maisha yao kutokana na kuhusika katika ajali ya barabarani iliyofanyika mapema Alhamisi hii katika soko la Misanga kwenye barabara kuu ya Bungoma kuelekea Webuye imefika watu watano, manusura wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya kaunti ya Webuye. Huyu hapa Eric Lumbasi.
Kwa mujibu wa daktari msimamizi hospitali ya rufaa ya Webuye David Wanikina, hospitali hiyo ilipokea wagonjwa 9 na kwamba mmoja aliaga dunia punde tu alipofika hospitalini, wengine wawili wakiaga dunia walipokuwa wanapokea matibabu.
Kwa leo tumepokea watu 9 ambao walihusika katika ajali leo asubuhi. Katika hawa watu 9 tumeweza kupokea mwili mmoja ambao uliletwa hapa katika hospitali ya rufaa ya Webuye. Tumepokea pia wagonjwa 9 ambao mmoja alifika akakufa kama anafika tu, na mmoja aliweza kufa wakati alikuwa anapokea matibabu.
Ameongeza kuwa kati ya 6 waliosalia, mmoja yuko katika hali mahututi, wawili wakitakiwa kufanyiwa upasuaji na wengine watatu wako katika hali nzuri wanapoendelea kuhudumiwa.
Na kwa sasa tuko na manusura wengine, mmoja ako katika hali mahututi na tunaendelea kumhudumia, na kuna wagonjwa wawili ambao wanahitaji upasuaji ambao pia tunawashughulikia wapate kupata huduma. Hao wale wagonjwa wengine wote wako katika hali salama na tunaendelea kuwahudumia ili wapate nafuu.
Wakazi wa eneo la Misanga walisimulia ajali hiyo ilivyotokea, huku wakitoa wito kwa serikali kuweka matuta kwenye barabara hiyo kupunguza kasi ya magari baada ya watu wawili kuaga papo hapo kwenye ajali hiyo.
Nikasikia mlio kwa barabara, kuangalia hivi nikaona matatu ilikuwa kwa speed kabisa, na tairi ya mbele ilikuwa ya kwanza ilitoka kwa hiyo gari, ndio ilisababisha mambo ya nini hiyo ya accident.
So mahali pale hiyo gari ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana, ilikuwa inakimbia, ilikuwa imeandikwa Across Western. Ni hayo tu niliyoyaona, isipokuwa hapa mahali petu pako risk, kwa sababu kila jioni tunasikia watu wanapiga nduru huku nje. Uokoaji wa usiku umekuwa ni mchache.
Hii barabara yetu ya kutoka Malava mpaka Eldoret, magari inakimbia vibaya sana. Bwana Gavana, tunakuomba tu utuwekee hizi pumps, zitasaidia hizi magari zikimbie polepole.
Eric Lumbasi, West TV, Misanga, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.